Bububu Ngalawa. Hili boma linauzwa na lipo karibu sana na bichi. Nitakuonyesha umbali wa kutoka hapa mpaka pwani. Nitatumia usafiri wa Honda ili uone umbali kwa uhalisia. Hili boma lina vyumba vinne, master ziko mbili, lina jiko, lina ukumbi, limekamilika kwa ufupi. Na pia ina nafasi kubwa sana ya kiwanja ambayo haijajengwa chochote. Subiri nikuonyeshe. Hapa ninapotembea, natembea kwenye kiwanja cha boma hili. Unalipata hili boma kwa milioni 25 na maongezi yapo. Boma ambalo lina nafasi kubwa sana huku chini. Tazama hapa ninaposimama. Angalia juu kule, kutoka hapa mpaka kule ni nafasi ya boma. Naweza kusema hili boma lina kiwanja kikubwa sana. Na hili ni shimo la choo. Shimo la choo limekwisha chimbwa kama ambavyo unaona. Na nisisahau kitu, hili boma lina kisima cha maji. Na kisima chake ndio hiki hapa. Na kukumbusha, unalipata hili boma kwa milioni 25 na maongezi yapo. Sio tu kisima cha maji na nafasi ya kiwanja kuwa ni kikubwa, kama kuwa ni kubwa, ipo karibu sana na pwani. Na safari yangu imeanza ya kutoka kwenye boma lilipo mpaka pwani au bichi. Njia ziko mbili. Kuna njia fupi zaidi ambayo unaweza kuitumia, lakini mimi nimetumia njia ambayo unaweza kufika kwa urahisi kwa kutumia usafiri wa gari. Safari yetu inaendelea na hapa tunaitafuta pwani. Hapa ni Bububu Ngalawa. Unaona turubai hizo nyekundu, pwani tumekwisha fika. Hiyo ni sehemu ya wavuvi, lakini mimi nataka tufike kwenye maji kabisa. Unalipata hili boma kwa milioni 25 na maongezi yapo. Ukiambiwa maongezi yapo, tunamaanisha maongezi yapo. Kwa hiyo usiulize maswali mengi kwenye comment. Umetajua bei, umeambiwa maongezi yapo, ni wewe kupiga simu tu useme kile ulicho nacho tuzungumze. Tunakaribia pwani sasa. Hapa kuna njia mbili. Njia hii hapo tunaiacha kuipita ni njia ambayo unaenda Ngalawa Hotel, Chuini Lodge na Chaza Pub na kadhalika. Tumeshafika hapa pwani, na hii ni sehemu ambayo wavuvi wanaitumia sana, lakini hapa kuna maeneo matatu. Kuna eneo hili ambalo naliona ambalo wavuvi wanalitumia sana na pia watu wanatumia pia kuogelea. Lakini pia kuna eneo jingine kwa mbele ambapo huko maarufu wanapaita kama Chaza. Na pia kuna eneo jingine la mbele pia, na huku ndiko unaweza kuelekea Chaza ambapo ni hapa. Hili ni eneo jingine pia ambalo watu wanalitumia kwa ajili ya kuogelea na kadhalika. Na mbele pia Kuna eneo jingine pia ambalo pia linatumika ambalo ni kubwa zaidi ya hapa. Itoshe tu kusema boma letu lipo karibu sana na pwani, na haya mengine ni ya ziada tu kukuonyesha boma lilipo na hizo pwani zinazozisema zikoje, ni mambo ya ziada tu haya. Lakini shika neno moja, boma hili lipo karibu sana na bichi, na hoteli ambazo zipo karibu na boma hili ni hoteli kubwa kubwa. Milioni 25 nalipata hili boma Bububu Ngalawa. Maongezi yapo.